Bwana Spika, asante sana. Mimi langu nataka kusema hivi kwa mambo ya kiti ya interior, kwa sababu nimesikia ati Junet Mohamed mwizi ambaye amepeleka karatasi na mwizi mmoja ambaye ni Mutahi Kagwe, wale ambao walikuwa naiba COVID-19 Uhuru Kenyatta. Nataka kusema hivi, punguza kisungu bro, ndio usaidie Raymond Omolo. Mimi sipingi bwana PS. Unajua ukiangalia hii siasa tulikuwa na mtu ambaye anaitwa Karanja Kibicho. Mali Raymond Omolo wako ndio mali pake Karanja Kibicho. Karanja Kibicho amekaa hapo miaka 20. Amefanya na Kibaki, amefanya na Uhuru Kenyatta. So sometimes jaribu kuwa wise. Ukikuwa PS hapo utadumu. Ndio maana unaona kwamba inabadilishwa, yeye ana remain tu anakaa hapo. So wakati unataka wewe ndio kuna nia mbaya ya kuharibia Raymond Omolo kazi. Tunaambia Raymond Omolo, wachana na mambo ya kukua minister wa interior. Kaa hapo. Wewe ndio unajua siri yote ambayo inafanywa. Kaa hapo. Mambo ya kukua minister wa interior achana nayo. Hii ni kitu ya walagai. Wote wamekuwa hapo, maybe nani ndiye yako gavana wa nani wa Kajiado. We, na Matiang'i sasa yako nje. Wengi wao wameuliwa. So kaa hapo, mimi sitaki ukufe. Kaa hapo. Mtu ambaye anakudanganya ati Raymond Omolo kwa kuwa waziri wa usalama. Bwana wewe akili yako ni nusu. Unataka kuwa Raymond Omolo? Akili yako ni nusu. Unataka kuwa Raymond? Tunataka Dr. Raymond Omolo akaa hapo kwa PS kwa sababu hapo ndio kuna information mingi ambayo inafanyika hapo ndani. So tunaambia Raymond kaa hapo. Na unaona tangu tukua kwa serikali tumekuwa na waziri wawili tu ndio wako na akili, Raphael Tuju na Raymond Omolo. Wengine wote ni cartel plus Godfather. So ukiangalia siasa ya Raymond Omolo si siasa ya kubishana wengine, ni siasa ya kuleta maendeleo. Sasa ukienda Luo Nyanza kaunti zote nne, huyu jamaa ameshinda magavana wote plus wabunge wote, kwa sababu amepeana pesa ya biashara kwa wajane, amejengea wajane ambao hawajiwezi, anasomesha watu. So mtu ambaye anauliza Raymond Omolo amefanya kazi gani, nimekujibu. Nimekuuliza Nyanza, si anatoka Luoland? Wewe uliza CS Mudavadi yako kwa serikali, si ni Mluya? Na aulize Wetangula pia. Na aulize Deborah waziri wa afya, si ni watatu? Na aulize Oparanya, badala Oparanya saidia Waluya anazidi kuoa. So mimi kama mtu ambaye anatoka Nyanza ninasema ya kwamba Mheshimiwa PS Raymond Omolo abaki hapo kwa PS, ndipo ndio kuna faida. Jambo langu ya Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Spika, kama kuna joka, kama kuna mjinga, nime withdraw mjinga. Kama kuna joka, kama kuna mtapeli, kama kuna muoga, kama kuna mtu anayesaidia Mkenya, ni Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka vile Prime Minister amesema hawezi jisaidia kama Kalonzo. So wewe mwenyewe utamsaidia kivipi? Mheshimiwa Kalonzo, sawa, karibu msemaji wa Kalonzo.
Mr. Speaker, niko na swali. Mjukuu wa bunduki tunampenda sana na ni mtu anapiga siasa kama yetu hapa kwa bunge. Mimi nataka niulize mjukuu swali simple. Wewe unasema Kalonzo ni tapeli. Mimi sijui kama alinitapeli juu hajai niibia. Wewe juzi uliapisha Natembeya, ukaapisha Jim Wanjigi, yani kila mtu hii Kenya umemwapisha kuwa president. Tuambie wewe kama mjukuu wa bunduki na uko na kura moja, tuambie ukikataa Kalonzo uko wapi? Kwa sababu kila mtu umemwapisha, umeapisha mpaka Wavinya Ndeti ndiye ametosha kuwa president. Tuambie wewe kama mjukuu wa bunduki uko wapi na msimamo yako iko wapi?
Thank you very, very sir, Mheshimiwa MCA Urera Ward kule Matungulu constituency. Mheshimiwa Nuru Okanga Maloba, nataka nithibitishe ya kwamba nilikuwa nimesema kwamba kama kuna baadhi ya watu ambao wanafaa kukuwa rais, kama kuna baadhi, sijawahi ipisha mtu, kama kuna baadhi, nilianza na Simba Arati, kama kuna baadhi ambao viongozi ambao ni wazuri, nikakuja kwa Jim Wanjigi, kama kuna baadhi, na nikakuja kwa hao hao hadi nikaenda kwa nani?
Kwa Mheshimiwa Babu Owino nilisema 2032. Nikasema wao ndio viongozi. Sasa nimeona kwamba yule mtu ambaye ana yuko kwa utapeli kama Kalonzo. Kalonzo alitutapeli 2017 baada ya Maraga kuna nullify election, akabeba pay bill nililipa. Kalonzo arudishe pesa yangu. Si ni mtapeli ama si mtapeli? Ni tapeli ama si mtapeli?
Alikwambia utume.
My friend, yeye ndiye alikuja na pay bill, si Raila Odinga. Kalonzo Musyoka ndiye alibeba pay bill.
Walipanga.
My friend, Kalonzo arudishe pesa wananchi wa 2017. Nimekujibu. So ndio maana ninasema utapeli. Jambo langu nikisema natembea. Mheshimiwa Nuru Okanga na wabunge wenzangu na Mheshimiwa Spika. Angalia huyu jamaa anaitwa Kalonzo. Huyu ni Uhuru Kenyatta. Huyu Kalonzo ni Raila Odinga. Huyu Kalonzo ni William Ruto. Niambie siku Kalonzo amekuwa serious na William Ruto. Hakuna. Hata Ruto akilala akisikia Kalonzo akiwa anasema wacha huyu naumba hana meno, acha na bweke tu. Hawezi kuniuma. Kwa sababu Kalonzo hayuko serious, anajua huyu ni mtu wa KANU. Hatutaki serikali ya KANU, ndio nimesema sitaki Kalonzo. Hizo ni KANU. Hatutaki serikali ya Kenya, ya KANU. Foundation ya nchi ya taifa la Kenya ilijengwa mbaya, uizi, na ilijengwa na Mzee Jomo Kenyatta na Mzee Jaramogi, ndio mara baada tuibia. KANU ndio kwa serikali. Wacha kutaja UDA. UDA ni hiyo ni baskeli ambayo ni Ruto hapo mbele. Ruto ni KANU. Raila ni KANU. Uhuru ni KANU. Kalonzo ni KANU. Mudavadi KANU. So hao KANU ndio wanatuiba. So kama tunataka kubadilisha taifa, tubomoe KANU waende wote nyumbani, tulete viongozi wapya. Kalonzo hawezi saidia sisi. Mluya mwenzako, mimi si Mluya, na support Mluya mwenzako. Natembea, unauliza swali mzuri. Natembea ni Mluya, mimi si Mluya. Mimi natoka huko Migori. So to support Governor wa Trans Nzoia ako na akili timamu. Kwa nini nyinyi walio mnampinga Mluya mwenzenu? Wewe unaongwa na mtu ambaye ni muongo, unaacha msojaa wenu. My friend, support kijana wenu, mimi si Mluya, support Natembeya bwana. Wacha hiyo mambo yenu. So mambo ya kuleta mageuzi, tufuate wale ambao hawafuati KANU. Gavana wa Trans Nzoia si mtu ambaye anafuata watu, ati wewe uko na jina kama Raila Odinga, ati wewe uko na jina kama William Ruto. We need somebody ambaye anaweza leta mageuzi. Mageuzi ni kiongozi ambaye anazungumza mahindi yake kama mheshimiwa gavana wa Trans Nzoia. Mimi si Mluya, mimi si Bukusu, mimi si Mnyala bwana. Mimi ni Mjaluo. So nikimalizia nasema mambo ya urais tu support Natembeya. Mheshimiwa Spika, nakuomba kwa 30 seconds, nakuomba. Nikimalizia nasema hivi. Mambo ya ubomozi hapa Nairobi. Nilisema jana hatuna governor. Tuko na Slay King na tuko na Slay Queen ambaye ni women rep, na tuko na mwimbaji ya reggae ambaye ni senator wetu. So Nairobi tuko bure. Nairobi nataka mtu kama Mike Mbuvi Sonko. Mtu ambaye akisikia kwamba mjukuu ananyongwa Soweto anakimbia anafika usiku. Gavana anatweng. Gavana sasa yuko Qatar anakula rumba. Senator ako Dubai anaimba reggae. Women rep ambaye ni Passaris ako New York anakula Lingala. Wewe nani akusaidia hapa? So hatuna viongozi Nairobi, hatuna governor, hatuna senator, hatuna women rep. So ninawaambia kwamba tutafute governor kama Mike Mbuvi Sonko ndiye atasaidia Nairobi. Hii inabomolewa na wakora. So Sakaja na support wakora wenzake. Asanteni sana.